Unakuwa unaomba ili kusiwe na watu wengi wasiokaa kwa utaratibu miongoni mwetu. Unapokuwa unaomba, unakuwa unaomba ili kusiwe. Unapokuwa unaomba, unakuwa unaomba ili kusiwe na watu wengi wasiokaa kwa utaratibu miongoni mwetu. So wakati unaomba, nia yako inafaa iwe inaua mtazamo pia, kwamba ninaomba ili miongoni mwetu kusiwe na watu wengi wasiokaa kwa utaratibu. Yaani inaweza kuwa, ona wale ambao mumewekwa kwa kuongoza makundi hapo. Chukulia kwamba umepewa kundi la watu watano, Sister Maki, hilo kundi lako, alafu lote liwe hawakai kwa watu wasiokaa kwa utaratibu. Basi kutakaje? Nikupee mfano mzuri wa juzi. Yaani kwa matarasa, yani watu wakakosa wote. Alafu sasa chukulia ni routine. Alafu ukichunguza unakuta hawa jamaa si kwa sababu wanakosa muda, wana excuse ambazo hazina mashiko kabisa. Haya, Sister Karo umepewa kundi la watu wa kuomba. Yaani jamaa wasiokaa kwa utaratibu kweli kweli. Hawaombi, unawapeleka baadhi, unarudi kwa mchungaji na wewe pastor, mimi naona unibatilishie. Yaani jamaa hapana, hapana. Sasa wewe ukikuja unataka pastor afanyeje? Mchungaji afanyeje? Sasa wewe ukishindwa ndiye ataweza. So unaomba ili kusiwe na watu wengi wasiokaa wapi? Maana kanisa likiwa na watu wengi wasiokaa kwa utaratibu, unakwambia mchungaji atatoa jasho, viongozi mtaema. Mtaema. So kuna haja ya kuomba. Haleluya.
Amen, amen.
So msisitizo wa maombi ya Agano Jipya ni katika Wathesalonike wa 5:25. Ndugu tuombeeni. Huo ndio msisitizo wa Agano Jipya. Msisitizo wa Agano Jipya ni katika Wathesalonike wa kwanza 5:25. Anasemaje? Ndugu tuombeni. So hili jambo ndugu tuombeni ni msisitizo. Haleluya. Ni msisitizo.
Amen, amen.
So maana yake ni kuomba kwa ajili ya watu. Hii inatuelekeza kwamba ni kuomba kwa ajili ya watu. So nyaraka zinatuelekeza kuomba kwa ajili ya watu. Tumeona kwamba nyaraka zinaposema kwamba ombeni bila kukoma ama omba bila kukoma, haikuwa na maana kwamba unajiombea asubuhi, mchana, usiku. Ilikuwa na maana kwamba maombi ni huduma. Anasemaje? Tuombeeni. So maombi ni kwa ajili ya watu wengine. Glory to God. Mimi najua watu wengine wakifundishwa somo kama hili wataleta shida.
Amen, amen.
Sasa pastor, ndaombeaje watu wengine na mimi mwenyewe nina mashida yangu, nina mambo yangu na mahitaji yangu. So kwa nini naombea tu watu waje? Lakini ukisoma nyaraka, maombi unaombea watu wengine. Unajua mimi ninapokuombea, najua na wewe unaniombea, si ndio? Mimi nakuombea uwe imara, wewe unaniombea niwe na ujasiri, niwe katika imara katika neno la Bwana. So unaona vile maombi inafanya. So ni huduma, ni utumishi, tunatumikiana. Na ndio kuenenda katika upendo. Lakini sasa mtu anataka ajiombee, ajiombee tu, ajiombee tu. Maana maombi, kumbuka kanisa linafundishwa kutembea katika upendo. Tuombeane sisi kwa sisi. Sasa inamaanisha ninapokuombea wewe unaniombea. Haleluya.
Amen, amen.
Wewe unajua mtu anaweza akajua udhaifu wako, mtu anaweza akajua mapungufu, yani eneo ambalo uko nalo kwenye eneo ambalo uko na mapungufu nalo wakati wewe mwenyewe huwezi jua. Tunajua hivyo. Mtu anaweza akaangalia akajua fulani ana mapungufu kwenye hili eneo. So anakuombea. Unajua kuna mtu unaweza kumwambia kuna mapungufu kwenye eneo fulani akainua kiburi. Akakwambia unasemaje? Sasa ni kama tu mlevi. Amelewa lakini ukiwa umelewa anasema mimi nimelewa. Wewe una kichwa mzuri.
Niliona gari ingine mzee, imeandikwa mzee ni wewe.
Yaani gari ni mzee lakini unaona mzee ni wewe. Unajua unaweza kuja hapa mbele ukahudumu na ukakosea sana. Lakini mtu akija kuambia makosa uliyokosea, Badala ya kusubmit, unaona amekuonea, si ndio? Bwana wewe ni kunitoa tu makosa, wewe siona kitu kingine. Unajua ndugu mzuri ni yule ambaye anakurekebisha, si ndio? Si yule ambaye anakuacha sana kwenye makosa. So mtu amekuja umemaliza anakuambia, yaani nakwambia wakati ulikuwa hapo mbele kuna errors nyingi ambazo nimeandika tu hapa, nataka tuchambue na wewe. Sasa badala wewe utii na kunyenyekea na kutamani kwamba ungetamani utoke katika yale madhaifu, unaenda kusema yani jamaa, unatengeneza somo lingine. Yaani jamaa kanisani, kuna watu wanakuwa kanisani, lengo lao ni kuangalia watu wengine vile wanavyofanya. So huyu mtu anaonyesha kwamba hayuko tayari kufanya nini? Kurekebika. So ni rahisi sana mtu mwingine kuona makosa yako wakati ambapo wewe mwenyewe huwezi jiona. So huyu mtu akishaona anaweza kosa kuja kuambia, lakini anaweza kwenda makotini kuomba bila kukoma. Haleluya. Ghafla unaanza kubadilika, unaanza kuwa mtu mwema, unaanza kuwa mtu mzuri. Wewe hata wewe mwenyewe hujui vile mambo inakuwa kuwa. Kumbe kuna nyamaa tu kabisa na mzigo na usongo kwa ajili ya kukuombea. Ndio umuhimu wa maombi katika nyaraka. Haleluya. Maana hata saa hii tukisema, aje Margaret, tukisema kwamba tujiombee saa hii, kila mtu ajiombee kweli kweli 2 hours. Unajua kuna uwezekano madhaifu yenye unafaa uombee mwenyewe utakuwa unayaruka. Unaruka hili, unaruka hili, unaruka hili. Lakini kuna mtu mwingine anaangalia, anaona kuna udhaifu ndani ya mtu fulani. So anahitaji kushughulikia udhaifu. So kuenenda katika upendo ni kushughulikia udhaifu ulio ndani ya mtu mwingine kwa kupitia nini? Maombi. Mpaka unaona huyu mtu amekuwa mtu bora. Glory to God. Kuna watu huchelewa kuja kanisani. So ukimwambia mara kwa mara unachelewa kanisani, huwa anasikiaje? So njia nzuri. Basi mtakosana, mtakulana na kukosana bure. Kwani wewe hakuna kwa kitu kingine unaweza ona? Yaani kila saa tu uniambia hapa kuchelewa, kuchelewa. Alafu atakuwa na excuse ambazo hasina mashiko. Maana hata akikuletea excuse ukiangalia unaona hapa. So njia nzuri unakaa chini unasema huyu kusaidika kwake, huyu anahitaji maombi ya kuomba bila kukoma mpaka huyu jamaa atoke kwenye hii comfort zone. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kitu kingine, hatuombi kinyume cha watu. Hatuombi kinyume cha watu, badala yake tunaomba kwa ajili ya watu. Hatuombi kinyume cha watu. Unajua kuna maombi nayo unaelewa watu nao wamefundishwa humu makanisani wanaombea wengine kinyume. Hatuombi kinyume cha watu, badala yake tunaomba kwa ajili ya watu. Watu wakuwe watu bora. Sasa watu wanaongozwa kwa maombi, muombee huyo jamaa ili atafanikiwa, sijui mfedheheshe, pika yeye upofu na mambo mengi. Hatuombei watu kinyume. Haleluya. So jambo la kwanza kuhusu maombi ya Agano Jipya ni kuomba kwa ajili ya watu. Hilo ndio jambo la kwanza. Yaani ndio ni msisitizo kabisa. Hiyo ndio ni jambo la kwanza kuhusu maombi ya Agano Jipya ni kuomba kwa ajili ya watu. Na jambo la pili kuhusu maombi ya Agano Jipya ni kuomba maudhui ya kuomba kwetu. Yaani jambo la pili ni kwamba jambo la pili ni kuhusu maombi ya Agano Jipya ni kwamba maudhui ya kuomba kwetu ni watu. Nimesema jambo la kwanza kuomba ni unaomba kwa ajili ya watu. Jambo la pili ni kwamba maudhui ya kuomba kwetu ni watu. Yaani kwa nini tuombe? Ni nini inatusukuma sisi tuombe? Msukumo wetu wa kuomba ni watu. So unaona ninajitaapisha kwa kuomba, nalia machozi, ni kwa sababu wanaonisukuma nifanye hivyo ni nini? Ni watu. Glory to God. Sina kama mtu, kuna watu husema, yani kuna hii misemo ipo, sichachi mtu. Ukiuliza mtu kwa nini unaenda kazi? Kuna watu watakwambia niko na familia, watoto tu. Si watu si wanakuwa wamekasirika wakati mwingine unasikia. Yaani kwa mimi kile kinafanya tu nitoka kwa nyumba nikitapika saa hii asubuhi mapema ni kwa sababu ya watoto.
So ukiuliza msukumo wewe kwenda kazi, hata kazi ni nini? Si atakwambia ni kwa ajili ya. So ukiona tuna msukumo wa kuomba, tumekuja kukesha hapa usiku, msukumo wetu ni nini? Ni watu. Si kwa ajili yetu wenyewe. Hata kama ni sisi wenyewe tunaweza tukaomba kwa nyumba. Si ni kweli? Unaweza omba hata kwa choo. Enda kwa choo ukajifungia huko ukaomba. Enda kwa pafu naomba. Lakini tuko hapa kwa sababu ya mioyo ya watu wengine. Glory to God.
Amen.
Mtazamo wa maombi ya Agano Jipya sio hali, mazingira, sio vitu, bali ni watu. Mtazamo wa maombi ya Agano Jipya sio hali. Unajua hali zinabadilika tu kila mara. Sio hali zinazotusukuma tuombe, sio mazingira inayotusukuma tuombe, sio vitu, bali ni watu. Paul anasema ndugu, tuombeeni. Hakusema tuombeeni tupate makazi. Kumbuka Paul kwenye nyaraka zako utasikia tuombeeni tupate ujasiri wa kufungua vinywa vyetu na kuisema hiyo injili. Haleluya.
Hallelujah.
So kama sema ndugu tuombeeni, alikuwa anasema wapate kazi. So mtazamo wa maombi ya Agano Jipya sio nini? Hali. Hali sio, yani kwenye nyaraka sio hali zinasukuma watu waombe. Haleluya. Nyaraka zikufundishi kwamba hali zikishakusukuma mpaka kwa ukuta, sasa anza kuomba. Mazingira imekuinukia, sasa uanze kuomba. Sio vitu. Sasa kwenye nyaraka kuna wale wanaombea vitu. Hawaombei vitu, lakini walitoa ama hawakutoa? Waliuza mpaka viwanja. Yule ambaye alikuwa na kasi aliusha, anauza kiwanja, anauza kitu kwa nyumba, analeta ili uhitaji uwe fulfilled katika kanisa. Glory to God. Ni kama mtu akikuuliza ni wakati gani ambapo tunaweza tukawacha kutoa. So jibu rahisi ni kwamba ni wakati uhitaji umefanya nini?
Imeisha.
Umeisha. Swali linakuja, uhitaji unaweza ukaisha kanisani? Hapana. So kutoa ni kila, toeni bila kukoma. Sasa tuongezee yetu sasa. Toeni bila, so tunatoa bila kwa sababu uhitaji haukomi.
Mkono.
So kutoa kwetu hakutafanya nini? Hakutakoma. Glory to God. So unajua unaweza kuta mkesha kama huu watu wamekuja tu kuombea kazi, wapate vibarua. Lakini sasa utakuwa mnaomba nje ya nyaraka. Glory to God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unapokuwa unaomba katika Agano Jipya, unapaswa kuwa na watu katika nia yako. Unapokuwa unaomba katika nyaraka, unafaa uwe unapokuwa unaomba katika Agano Jipya, unapaswa kuwa na watu katika nia yako. Unapokuwa unaomba katika nyaraka, nini katika Agano Jipya, unapaswa kuwa na watu katika nia yako. Usiwe na mtu mmoja tu, bali wengi. Unapokuwa unaomba katika Agano Jipya, kuwa na nia ya watu na si mtu mmoja, kuwa na watu wengi. Haleluya. Hiyo unaweza kuta tu, yani wewe uko tu wiki mzima kuna mtu mmoja tu. Ufanyi kazi wewe. Unafaa na watu. Watu ambao watakunyima usingizi. Watu ambao watakunyima amani. Nataka kuomba mpaka wafanyike vile nataka. Haleluya.
Amen.
Wafanyike kama vile neno la Mungu linasema. Waefeso 1:3 mpaka 5. Waefeso 1:3 mpaka 5.
Waefeso 1 mstari wa 3. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu.
Yes. Yes. Yeah. Yeah. Ehe. Yeah. Kumbuka hilo neno kabla, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu,
Anasema ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake.
ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Ehe. Ehe. Mhm. Mhm. Haleluya.
Amen.
So kwa nini Paulo aliandika haya yote?
Kwa nini Paulo anaandika haya yote? Hii ni Waefeso
1.
1:3 mpaka 5, si ndio? So Paulo aliandika hii kwa sababu ili Waefeso wapate kuomba katika sura ya 6, wapate kuomba katika sura ya 6. Yaani ameandika, unaona ameandika mwanzo wa barua. Anaandika haya ili wapate kuomba katika sura ya 6. Acha tuanze. Tuangalie maneno ya muhimu. So Waefeso 6:17 inasemaje?
Anasema hivi mstari wa 17.
Sasa hapo kuwe makini.
Tena ipokeeni chapeo ya wokovu
Ipokeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Haleluya.
Amen.
So tena ipokeni chepeo ya wokovu. So ni wokovu gani? Ni wokovu gani? Ni wokovu aliyoelezea sura ya kwanza, sura ya pili na sura ya tatu. Ukisoma sura ya kwanza wa Efeso, ya pili ya Waefeso na ya tatu ya Waefeso, ameelezea kuhusu wokovu. So tena ipokeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. So ni wokovu gani? Ameeleza kwenye sura ya kwanza, ya pili na sura ya tatu. Kwa maneno mengine, kupokea hizo kweli kuwa chepeo ya wokovu ni kwa ajili ya nia yako. Unapokea ni kwa ajili ya nia yako, si kwa ajili ya kitu kingine, ni kwa ajili ya nia yako. Tena ipokeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa nini unapokea? Ni kwa ajili ya nia yako. Ni kwa ajili ya nia yako. So ukitaka kuelewa Waefeso 6 kuanzia 17 ama Waefeso 6 yote, unafaa uwe umesoma Waefeso 1 sura ya kwanza, sura ya pili na sura ya tatu. Ukikuja kuja kwenye muktadha ndio unaelewa vizuri. Hivyo tunamfundisha muamini kuhusu wokovu ili apate kuwa na chepeo katika nia yake. Kumbuka Paulo amefundisha Waefeso 1 sura ya kwanza amefundisha wokovu, ya pili, ya tatu amefundisha vizuri kuhusiana na wokovu. So tunaweza tukasema nini? Tunamfundisha muamini kuhusu wokovu ili apate kuwa na chepeo katika nia yake. Kumbuka anasema tena ipokeni chepeo ya wokovu. So tunamfundisha ili apokee kwenye nia yake. Apokee kwenye nia yake. Haya, swali. Chepeo hiyo inafanya kazi gani? Hiyo inayoitwa chepeo ya wokovu inafanya kazi gani? Namba 16. Namba 16.
Hiyo Efeso 6.
Yeah.
16 anasema zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Yes. Yes. Kwa hiyo mwovu ataleta hukumu ya adhabu katika nia yako. Nataka hapa tuwe makini. Ona, amesema mahali kwamba kuna mahali tumesoma anasema namba 17 Waefeso 6:17. Tena ipokeni chepeo ya nini? Ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Nikasema ni wokovu gani? Nikasema wokovu ameelezea kwenye sura ya kwanza, pili na tatu. Kwa maneno mengine nikasema pokea hizo, yani kupokea hizo kweli kuwa chepeo ya wokovu. Yaani wakati mtu anafundishwa wokovu, anafundisha kweli za wokovu, kweli za Injili kuhusu wokovu, inakuwa ni kwa ajili ya nia yako. Haleluya.
Amen, amen.
Ni kwa ajili ya nia yako. Ndio unaona mafundisho, tumeanza mafundisho kutoka wanafunzi wapya. Haleluya. Ni kwa ajili ya nia.
Hallelujah.
So nataka nia za waamini siwe salama. Haleluya.
Amen.
Ajue utambulisho wake, ajue wajibu wake, ajue ana nini katika Kristo, ajue aliokoka kutoka kwa wapi, si ndio? Kwenye hatari gani? Je, bado maana kuna watu wanaona wameokoka lakini bado wako kwenye hatari. So ajue alikombolewa ndio nini? Glory to God.
Amen.
So hiyo italeta usalama kwenye nia yake. Glory to God.
Hallelujah.
So nikasema tunamfundisha mwamini kuhusu wokovu ili apate kuwa na chepeo katika nia yake. Si kuna mahali Biblia inasema kwamba kuna mahali wewe inazungumzia kuhusu kufaa, si ndio?
Iko hapo tu juu.
Iko tu hapo.
Yeah.
Acha tuendelee basi. So tunamfundisha mwamini kuhusu wokovu ili apate kuwa na chepeo katika nia yake. So chepeo hiyo inafanya kazi gani? Ndio nikasema zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Kwa hiyo mwovu ataleta hukumu ya adhabu katika nia yako. Mwovu ataleta hukumu ya adhabu katika nia yako. Lakini umepokea baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristu. Unahitaji kulijua hilo. Amesema kwenye Waefeso 1:3, tumebarikiwa na baraka zote. So mwovu akileta hukumu ya adhabu kwenye nia yako, unafaa umjibu nini? Nimebarikiwa na baraka zote za rohoni katika Kristo Yesu. Hallelujah.
Amen.
Glory to God.
Hallelujah.
So mwovu ataleta hukumu ya adhabu katika nia yako, lakini kumbusha yeye kwamba nimepokea baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. So unapokea kuchaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu katika yeye. So unafaa umjibu hivyo adui kwamba nimepokea kuchaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu katika yeye. So adui anakuletea hukumu ya adhabu. Mkumbushe, nimepokea kuchaguliwa kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu katika yeye. Jambo lingine ambalo utamkumbusha, nimepokea kufanywa mwana kwa njia ya Yesu Kristo. Unamkumbusha, nimefanya nini? Nimepokea kufanywa mwana kwa njia ya Yesu Kristo. So mimi ni mwana wa Mungu. Kumbuka Yesu bila Yesu alijidefend kila mara, alikuwa anasema mimi alikuwa anaitwa mwana wa Mungu. Shetani alijua yeye ni mwana wa Mungu kwa sababu alijitambulisha hivyo. So nikishatumia hayo katika nia yangu, mishale yote ya yule mwovu inapokuja nitapaki salama. Ukishaelewa mambo haya, ukishafundishwa vizuri kuhusu wokovu, usalama wako katika Kristo, mishale zinapokuja kwenye nia yako unapaki salama. Glory to God. Verse 17 nasema tena ipokeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Chepeo ya wokovu ni ujumbe kuhusu wokovu. Naweza andika hiyo. Hiyo kwa hiyo namba 17. Tena ipokeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. So chepeo ya wokovu ni ujumbe kuhusu wokovu. Ni ujumbe kuhusu wokovu. Ni ujumbe kuhusu wokovu. Ni ujumbe kuhusu wokovu. So unapokeaje kwamba mwamini huyu, yani utajuaje kwamba mwamini huyu, ama niseme kwamba unapokeaje ile chepeo ya wokovu? Unaipokeaje kwenye nia yako? Unaipokeaje ile chepeo ya wokovu kwenye nia yako? Ndio anasema unaomba bila kukoma. So kuomba bila kukoma, unapokea chepeo ya wokovu. Na tulisema hauombi kwa ajili yako mwenyewe. Wewe tayari umekubalika katika huyo Yesu Kristo. Kuna mahali inasema katika huyo mpendwa.
So wewe tayari umeshakubaliwa. Sasa hauombi kwa ajili ya wewe mwenyewe. Wewe tayari umeshapokea msamaha wa dhambi zako. Wewe umebarikiwa katika baraka zote za rohoni, katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. So hayo yote ni utimilifu ndani yako. Umeumbwa kwa namna ya haki na utakatifu wa kweli. So sasa hayo ambayo nimeyataja, hayo yote yanafaa kuongoza wewe katika kuomba. Nimesema kwamba hauombi kwa ajili yako mwenyewe, maana wewe tayari umekubalika katika huyo mpendwa ambaye ni Yesu Kristo. Aya, umepokea msamaha wa dhambi, umebarikiwa katika baraka zote za rohoni, katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Hayo yote ni utimilifu ndani yako. So umeumbwa kwa namna ya haki na utakatifu wa kweli. Sasa hayo yote ya kuongoze katika kuomba, ya kuongoze katika kuomba. So kusudi la msingi la nyaraka za Paulo ni kumfanya mwamini aweze kusimama kwa ujasiri katika kuomba. Kusudi la msingi la nyaraka za Paulo, kusudi la msingi la nyaraka za Paulo ni kumfanya mwamini aweze kusimama kwa ujasiri katika kuomba. Kusudi la msingi la nyaraka za Paulo ni kumfanya mwamini aweze kusimama kwa ujasiri katika maombi ama katika kuomba. Mwamini aweze kusimama kwa ujasiri katika maombi. Namba 17, narudi tu hapo, nataka tuombe tena. Namba 17 anasema tena, ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. So unapomfundisha mtu kwa habari ya kweli ya ukombozi, unatakiwa kumfundisha kiasi kwamba maisha yake ya maombi yanaonekana. Yaani unapokuwa unamfundisha mtu habari ya kweli ya ukombozi, unapomfundisha mtu kwa habari ya kweli ya ukombozi, unapomfundisha mtu kwa habari ya kweli ya ukombozi, unatakiwa kumfundisha kiasi kwamba maisha yake ya maombi yanaonekana. Maisha yake ya maombi yaonekane. Maisha yake ya maombi yaonekane. Unapokuwa unamfundisha mtu kweli hizi za ukombozi, unatakiwa kumfundisha kiasi kwamba maisha yake ya maombi yanaonekana. Mfundisha mpaka huyu mtu unaanza kuona anaomba. Sasa sikia, ndio tuombe tena. Tuombe tena. Katika sehemu ya ukuaji, katika sehemu ya ukuaji wa mtu ama wa mwamini ni kwamba, katika sehemu ya ukuaji wa mwamini ni kwamba kuna baadhi ya mambo hayawezi kuonekana. Kuna baadhi ya mambo hayawezi kuonekana kuwa sehemu ya mahitaji ya kuombea katika ukuaji wa mwamini. Ni kwamba kuna baadhi ya mambo hayawezi kuonekana kuwa sehemu ya mahitaji ya kuombea kwa sababu yamekuwa urithi wangu ama urithi wako ndani yake Kristo. Kwenye ukuaji wetu, nataka uone, unajua kabla hujakua, before mtu akue, huwa anaombea kila kitu. Yaani una simu unaombea upate simu, na una simu. Umesamehewa unaomba msamaha. Una haki unaomba haki. So katika ukuaji wa mwamini ni kwamba kuna baadhi ya mambo hayawezi kuonekana kuwa sehemu ya mahitaji ya kuombea kwa sababu yamekuwa urithi wako ndani yake Kristo. Kuna baadhi ya mambo hayawezi kuonekana kuwa sehemu ya mahitaji ya kuombea kwa sababu gani? Yamekuwa urithi wako ndani yake Kristo. Kwa hiyo yale mambo ambayo sio kazi timilifu ya Kristo na yapepa katika kuomba. Kwa hiyo yale mambo ambayo sio kazi timilifu ya Kristo na yapepa katika kuomba. Kwa hiyo yale mambo ambayo sio kazi timilifu ya Kristo na yapepa katika kuomba. Haya, sikia. Kama ni kazi timilifu siwezi kuyapepa. Nakwambia kwa nini. Kama ni kazi timilifu siwezi kuyapepa. Haya, kwa maandiki hiyo siwezi kukuombea ili upate kubarikiwa na baraka zote za rohoni. Wewe sianza kumwambia, unamwombea mwamini abarikiwe na baraka zote za rohoni. Na Waefeso 1:3 inasema tumebarikiwa na baraka zote za rohoni. So kuna mambo ambayo katika ukuaji inafika mahali huwezi kuyaombea. Maana tayari ni sehemu yako, ni sehemu ya huyu mtu. So huwezi ukaanza kumwambia, huwezi anza kuombea mtu ili apate kubarikiwa na baraka zote za rohoni kama vile wengine hufanya. So ukisikia watu wanaombea wengine wabarikiwe na baraka zote za rohoni ambazo zimeandikwa kwa Efeso, tunajua kwamba ni ukuaji ndio shida. Glory to God. So anasema, so huwezi ombea mtu apokee kila ambacho ako nacho, si ndio? Mnaweza ombea waamini, unaombea mwamini apokee haki. Tunaomba na kupokea kwamba kanisa wapokee haki ya Bwana, wapokee msamaha wa milele. Unakuwa unaomba tayari vitu ambavyo watu wako navyo tayari. Haleluya. So kuna mambo mengine ambayo hayaonekani, yani ambayo hayaonekani kuwa mahitaji ambayo hatufai kuwa tunashughulika kuyaombea watu wapokee. Haleluya. Glory to God. So Waefeso 6:17 inasema tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. So pokea kama so unapokea nini? Unapokea kama usalama wa nia yako, kama usalama wa utashi wako ambao ndio upanga wa Roho. So anasema ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. So kupokea, unapokeaje? Unapokea kama usalama wa nia yako, unapokea kama usalama wa utashi wako ambao ndio upanga wa Roho. Na huo upanga ni neno la Mungu. Unapokea kama usalama wa nia yako, kama usalama wa utashi wako ambao ndio upanga wa Roho. Na huo upanga wa Roho ni neno la Mungu. Upanga wa Roho ni neno la Mungu. Sasa tukicha tutakuwa tunaenda namba 18 inasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kutumu katika kuombea watakatifu wote. Hapo ndio tutaendelea nao. Hapo ndio tutaendelea nao. So nimesema Waefeso 6:17 tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. So napokea kama usalama kwenye nia yangu, napokea kama usalama kwenye utashi wangu ambao ndio upanga wa Roho. Hallelujah. Glory to God.
Glory.
Alafu anasemaje? Ombeni bila kukoma. Glory to God. Tusimame tena. Tusimame tena. Leo ni siku njema. Oh. Ukija huku leo ni kuomba tu. Ukikuja mkesha kama unajua ni kujitaabisha kweli kweli. Glory to God.
Hallelujah.